Big Prince, what's up? What's poppin'? Where you there? Where you there talk? Where you there talk? Kilo Sherena. Bombo clat. Bombo clat. Bombo clat. Bombo clat.
Bana, tarehe 18 Aprili 2025, msanii na nyota wa Bongo Flava anamwongelea hapa Rajabu Abdul Kahali maarufu kama Harmonize alitangaza rasmi kumteua meneja wake mpya wa kimataifa. Hapa anamwongelea George Beck anayefahamika zaidi katika mitandao ya kijamii kama Geobek, ambaye hii si tu habari ya kawaida bali ni hatua ya kimkakati yenye lengo la kuimarisha nafasi yake ya Harmonize katika soko la muziki katika bara la Afrika, na kiujumla basi amekuwa amelilenga zaidi soko la dunia nzima kwa sasa. Geobek ni raia wa Nigeria na mtaalamu wa burudani ya masoko na usimamizi wa vipaji vingi sana, talent management, nikiwa na maana kwamba ana mtandao wa ushawishi mkubwa sana, influence network, anayeanzisha kampuni ya Joburg Standard for Joburg Entertainment. Amewahi kufanya kazi na mastaa wakubwa kama vile Burna Boy, Mr Eazi, French Montana, DJ Tariko, Runtown na wengine wengi. Basi alivyomtambulisha kama mmoja kati ya watu waliotaka kubadilisha mfumo wa usambazaji na kukuza wasanii. Basi Harmonize kwa hivi sasa kiafrika, yeye basi Joburg ni mmoja kati ya mtu anayeangazia zaidi katika soko la nje ya mipaka ya Tanzania. Ni mmoja kati ya mtu ambaye anapambania wasanii kuingia katika soko la Ulaya, lakini pia anapambania wasanii kuingia katika soko la Marekani na Mashariki mwa Kati na hata bara la Asia kiujumla. Ninaweza nikaamini kwamba Harmonize kwa mwaka huu 2025 mpango mkakati wake umezidi kujizatiti na kuonyesha waziwazi kwamba ana mameneja ambao wako bize, ana mameneja ambao wako dhahiri, wanaashiria kile ambacho tunakisema kwamba lengo letu ni kukua na sio lengo letu kubaki pale pale tulipokuwepo tangu hapo awali. Sababu ya Harmonize kumchagua Joburg ni uzoefu mkubwa sana ambao Joburg anao na ameonyesha uwezo wa kuongoza na kusaidia wasanii wa Kiafrika kuwa na mafanikio ya kimataifa. Ebana, hii ni moja kati ya njia ambayo Harmonize ameitumia kwa mwaka huu 2025. Mpango mkakati wa kuachia albamu inawezekana pia umepangwa na management hii ambayo kwa hivi sasa walikuwa katika taharuki ya hapa na pale. Na tunavyoona zaidi basi Harmonize yupo karibu na mameneja wapya zaidi ambao basi wana exposure ya kutosha kuliko mameneja ambao walikuwa wameshapita. Ushirikiano wa awali ambao wa Joburg, basi kwa hivi sasa Joburg aliweza kuhusika katika mashauri ya A to R, A and R kwenye ngoma ya Single Again ya Harmonize ambayo basi ilitengenezwa na DJ Tariko. Hii ilikuwa ni fursa ya kujaribu kazi ya pamoja ambayo hatukuwa tunaifahamu. Joburg ndo alikuwa anahusika katika jambo hili. Lakini pia uwezo wa kimkakati, Joburg ana uwezo mkubwa sana wa kupanga mikakati ya kidigitali, masoko na kushughulikia mawasiliano ya kimataifa. Ni moja kati ya mtu ambaye anasafiri sana. Ni moja kati ya mtu ambaye katika siku ya leo basi ameweza kufika katika eneo la kwake Harmonize. Hii ni moja kati ya kitu ambacho najaribu kwenda na wewe sambamba ili tuweze kujua huyu mwamba ana uwezo gani, huyu mwamba ana issue gani na Harmonize, huyu mwamba ana kitu gani na Harmonize. Twende sambamba, tulia, vuta shuka, pumzika kidogo, kunywa maji mengi. Mimi naenda na wewe bampa tu bampa. Majukumu yake katika management ya kwake Harmonize kwa hivi sasa, majukumu yake ni kama ya kimataifa. Joburg atahusika na kusimamia image ya Harmonize kimataifa na namna anavyoonekana na namna anavyoonyesha na namna anavyoendelea kuwepo katika vyombo vya habari vya kimataifa. Kwa hiyo hata yale mambo tunayosikia kwamba ngoma za Harmonize zinapigwa katika nchi ya Nigeria, ngoma za Harmonize zinapigwa katika nchi ya South Africa, ngoma za Harmonize zinapigwa UK, majukumu yote haya anayo Joburg, ambayo kwa hivi sasa majukumu yasipofanyika Harmonize hawezi kumlipa. Kwa hiyo majukumu yanafanyika, na ndio maana tunaona hata mitu ilikuwa inagongwa Nigeria ipasavyo. Hii ni njia ambayo Harmonize anaitumia kwa hivi sasa ili kuzidi kuona mafanikio yake yatafika wapi. Lakini pia Joburg jukumu lake lingine ni kuratibu shows, collabs, lakini pia makubaliano ya biashara nje ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa hivi sasa tukianza kuona mabadiliko ya shows katika nje ya Afrika Mashariki, basi tunapata majibu kwamba kazi hii yote ameifanya Jobeck ambaye ni meneja mpya wa kimataifa ambaye atakuwa na connect Tanzania kwenda katika level nyingine. Bana, pia Jobeck anasimamia mikakati ya haki miliki copyright za kazi za Harmonize nje ya Tanzania. Yani ile mirabaa tunayosikia kwamba ngoma ikipigwa kwenye klabu fulani basi mirabaa inapaswa imfikie msanii, basi ndio hichi ambacho mikakati yote anaisimamia mwamba Jobeck. Lakini pia anamfungulia milango ya matamasha makubwa sana kama vile Coachella's Afro Nation, lakini pia MTV Europe Music Awards pia. Kwa hiyo tunazidi kuona kwamba ni mmoja kati ya mtu ambaye ana uwezo wa kuwasilisha kazi za msanii katika management fulani, na management hiyo ikazidi basi kuona utaratibu utaendaje, namna ambavyo watapangilia kazi zake kwa lengo la kumfanya Harmonize azidi kukua msanii mkubwa siku hadi siku. Ni njia ambayo Harmonize anaitumia kwa lengo basi la kufanikiwa kimataifa. Sitoshangaa kumuona anafanikiwa kwa mwaka 2026 au 2027, sitoshangaa, ila ambacho mimi ninakiamini kuna kitu kimoja tu, trust the process. Process inavyoanza huwaga inakuwa ngumu, lakini mbeleni inakuwa kidogo rahisi. Lakini pia faida za Harmonize kutokana na hatua hii basi ni upanuzi wa soko lake la kimuziki. Harmonize kwa sasa anazidi kupanua soko lake hadi Afrika Magharibi, Ulaya, lakini pia na Marekani kiujumla. Tumezidi kuona ngoma zikiwa zinapigwa sehemu mbalimbali, ila haya yote yanasababishwa na management mpya ambayo ameingiza kwa sasa. Management yake mpya kwa sasa ipo very strict na wana utendaji kazi ambao ni wa kimataifa. Hawana utendaji kazi wa kibongobongo tu. Ni watu ambao wako kwa ajili ya kuchukua pesa ya msanii na kuondoka. Hapana, ni watu ambao wako pale kwa ajili ya kujenga jina la msanii na brandi, wazidi kujipatia pesa katika siku za usoni. Ubora wa kazi na mafanikio ya kifedha, basi hii ni moja kati ya faida ambayo Harmonize ataipata kupitia Jobeck. Atazidi kupata ubora mzuri wa kazi, lakini pia mafanikio mazuri ya kifedha. Wataalamu kama vile Jobeck husaidia wasanii kupata mapato zaidi kupitia matangazo, lakini pia bidhaa na haki miliki za mitandao. Hiyo ni njia ambayo Harmonize ameitumia kwa mwaka huu 2025. Je, 2026 naamini kwamba kwa mwaka huu itakuwa ni ngumu kwake yeye kufanikiwa, ila kwa mwaka 2026 itakuwa ni rahisi zaidi. Lakini pia inampa nguvu katika majukwaa ya kimataifa. Faida nyingine tena ambayo Harmonize anayo, kwa sababu kupitia mwamba huyu Jobeck, Harmonize anaweza pia kushirikiana na mastaa kama vile wakina Davido, Wizkid, Burna Boy na mastaa wengine wa Marekani na Ulaya kiujumla. Hii ni njia ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuiona katika nchi ya Tanzania ikiwa inafanyika na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Nini maana ya hii katika Bongo Flava industry? Ni mfano wa wasanii ambao wanazidi basi kukua, na endapo Harmonize atafanikiwa katika hili, basi itawafanya pia wasanii wengine wamuige kwa hichi ambacho amekifanya, kwa sababu Harmonize ameamua kuwekeza katika timu bora, na Harmonize anaonyesha kuwa anahitaji mafanikio si katika muziki tu, bali pia kuhusu kuwa na management bora ambayo inaweza pia kusimamia kazi zake. Bongo Flava kupewa nafasi yake mpya katika majukwaa ya kimataifa pia ni faida mojawapo ambayo kwa hivi sasa inaweza pia ikaanzishwa na Harmonize au Diamond Platnumz, ambapo tumezidi kumuona akiwa anazidi kufanya vizuri siku hadi siku. Lakini pia Harmonize kupitia jambo hili la kumkaribisha mwamba huyu limechochea pia ushindani mzuri sana wa sanaa katika nchi ya Tanzania kwa sasa. Hii si tu njia ya kupata pesa, bali ni njia ambayo inaenda kutangaza soko la mziki wa Tanzania kwa sasa. Jinsi Jobeck na alivyoweza kuonyesha tofauti katika management hii mpya, si kama management ya kawaida kwa sasa. Hii ni management ambayo ipo kwa ajili ya kuzingatia timu ambayo basi itafanya mafanikio ya Harmonize yakuwe makubwa siku hadi siku. Bana, muonekano wa Harmonize kwa sasa baada ya Jobeck, naweza nikasema kwamba ni mara tu baada ya uteuzi wa Harmonize ameanza kuonekana katika mawakala wakubwa na kupambana na playlist kubwa tu za Spotify, Apple Music, lakini pia kuzua gumzo kwenye vyombo vya habari vya kimataifa. Hii ni dalili kuwa hatua hii haikuwa hatua ya mitandao, bali ni hatua ya kisasa ambayo pia hata wasanii wengine wanapaswa waitumie. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Harmonize kumposti kwake mwamba huyu kuna faida kubwa sana, inazidi kuwafanya watu wazidi kumpa Jobeck nafasi katika kile ambacho amekuwa akiwa anakifanya kwake Harmonize. Harmonize ni msanii maarufu sana katika Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, lakini pia amemteua rasmi Jobeck kama mtu ambaye basi ni meneja wake wa kimataifa. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Dondosha comment yako. Leo amemposti katika ukurasa wake wa Instagram kwa mara nyingine tena akiwa pale Konde Gang Village. Bye bye for now.